MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, ibadallah, inna shahra ramadhana qad azama ala ar-rahil ولم يبق منه إلا القليل، فمن منكم أحسن فيه فعليه التمام، ومن فرط فليختمه بالحسنى والعمل بالختام، واستودعوه عملا صالحا يشهد لكم به عند الملك العلام، وودعوه عند فراقه بأزكى تحية وسلام. Allah tabaraka wa taala anasema katika Quran, enyi mulioamini, mumefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Lengo ni kuwa mupate uchaji Mungu. Na Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema, waja wa Allah, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaazimia kuondoka na haijabakia isipokuwa ni masiku machache. Basi yoyote ambayo kwamba ametenda matendo mazuri kwa masiku iliyopita, basi akamilishe na atimize mazuri kwa masiku yaliyobakia. Na yoyote aliyefanya mchezo na kupuuzia mengi mazuri kuyafanya, basi akimbilie kurekebisha na ajue amali zote zinahukumiwa kulingana na mwisho wake. Na tuache amali nzuri ili Ramadhani tushuhudie mazuri mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tuiage Ramadhani kwa mambo mazuri zaidi. Waislamu, khutba yangu mimi nataka nigusie mambo matatu, pamoja na kuwa muda ni mchache, lakini sina shaka kwa uchache wa elimu yangu hautakosa jambo moja utakalofaidika nalo leo. Jambo la kwanza ni lazima tufahamu ni kina nani wamelazimika kufunga. Jambo la pili ni lazima tufahamu ni kwa nini tunafunga. Na jambo la tatu, kumalizika kwa haraka Ramadhani ni ishara tosha ya kumalizika kwa haraka kwa umri wetu. Tulipokosa kujua ni kina nani wanaostahiki kufunga, ndo wengi tunaofunga tumekosa kufikia malengo ya kufunga. Lakini ingekuwa kweli wanaofunga ni wale waliokusudiwa wafunge, bila shaka natija ingepatikana. Na Allah ndo maana amesema katika Quran, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nitaomba kwanza niifasiri hii aya kiuchache, kisha baadaye nizidi kuzama kiasi kwa mada nilizokusudia kugusa leo. Allah asema, enyi waumini, mumefaradhishwa kufunga. Na kwa sababu ibada ya kufunga katika hii aya Allah ametumia alama tatu, kwa sababu ibada ya kufunga ni ibada ya mashaka. Katika hii aya ama katika ibada hii ya kufunga Allah ametuonesha alama tatu kuonesha yeye mwenyewe anatambua kwamba ibada ya kufunga ina mashaka. Ndio maana hakutumia neno ya kusema enyi mlioamini, kad furidha alaykumus siyam, mumefaradhishwa kufunga, bali ametumia neno kusema kutiba alaykumus siyam. Hii ni ishara tosha kuonesha ibada ya kufunga ina mashaka makubwa sana. Ndio maana akatumia neno lile lile ambalo kwamba linapatikana katika ibada yenye mashaka, ibada ya kupigana vita. Katika vita Allah asema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa na kulazimika nyinyi kupigana vita, na hilo ni jambo linalowachukiza wengi, kwa sababu wote kulluna yakrahu almaut, sote tunachukia kufa. Kwa hiyo Allah, ishara ya kwanza ibada hii kuonesha natambua iko na mashaka ni pale alipo Faradhisha kupitia neno kutiba alaikumus siyam. Ishara ya pili, Allah tabaraka wa taala kuonesha ametambua ibada hii iko na mashaka. Waliokuwa kabla yetu wamefaradhishiwa kuswali, lakini Allah alipotufaradhishia sisi swala hakusema nimewafaradhishieni kuswali kama nilivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu, isipokuwa saum ametukumbusha kwamba ibada hii pia walifaradhishiwa waliokuwa kabla yetu, pamoja na kuwa pia swala ilikuwa ni faradhi kwa waliokuwa kabla yetu. Ndio ukaona manabii wa Allah wote na umma waliotangulia wote waliamrishwa waswali. Musa akaambiwa aqimi salata lidhikri, na si yeye peke yake, bali akaamrishwa yeye aamrishe watu wake pia wasali. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla wa aqimu ssalah. Ikawa ni amri pia Banu Israil wasimamishe swala, na jambo la kwanza lililoongea Nabii Allah Isa, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Na Nabii Allah Shuaib aliambiwa, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Na Nabii Allah Ibrahim akasema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Kwa nyingine akasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah. Nabii Allah Zakaria fanadathu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Hizi zote ni aya za kuthibitisha kwamba waliokuwa kabla yetu pia walilazimika kuswali. Lakini mbona kwa funga ndo Allah anatukumbusha kwamba niliwafaradhishieni kufunga kama nilivyowafaradhishia kabla yenu umma waliotangulia. Hii kupe ishara ikiwa wao wameweza, kwa nini sisi tushindwe? Na miongoni mwa mambo yanayotupatia uchangamfu wa kufanya mambo ni pale unapojua mwingine amefanya na akafanikisha, kwa nini na mimi ni kama yeye, mbona mimi nishindwe? Hilo linakupatia uchangamfu na bidii. Ndo maana Allah akatukumbusha hilo ili na sisi tuweze kufanya bidii. Alama ya tatu, Allah akatuambia ayyama ma'dudat, yani vumilieni, ni masiku machache. Masiku haya machache, kuna wale wanahuzunika yakimalizika na kuna wale wanafurahika yakimalizika, kwa sababu wanaona mateso ya njaa, siku zake zimebakia chache kumalizika. Lakini kuna wale wanaona mazuri yaliyokuja ndani ya Ramadhan tutayakosa iwapo Ramadhani itamalizika. Ndio ukaona watu wema kabla Ramadhan walikuwa wakimwomba Allah kwa miezi 6 waipate Ramadhan, na ikimalizika Ramadhan wanamwomba Allah kwa miezi 6 ili Allah watakabalie kwa yale walioyafanya ndani ya Ramadhan. Waislamu, aya hii ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam imetupatia ishara ya kuonesha waliofaradhishiwa kufunga ni waumini. Allah hakusema watu tumewafaradhishieni nyinyi kufunga, bali ni waumini ndio wamefaradhishiwa kufunga. Lakini nasema wallahi, si wote wanaofunga ni waumini, na wallahi wengi wanaofunga hawana imani. Kwa nini nimesema hivi? Sifa waumini wana sifa nyingi sana, na miongoni mwa sifa kuu ya mu'min ni pale atakaposhikamana na ibada ya sala. Huyo ndo mu'min wa kweli. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah innal ladhina amanu wa amilu s-salihati wa aqamu as-salah wa atau az-zakah lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Hii ni sifa za waumini. Hakika wale waliomwamini Allah na wakatenda mema, wakasimamisha swala na wakatoa zaka, watapata ujira mbele ya Mola wao na hawana hofu wala huzuni siku hiyo ya Kiyama na hapa duniani pindi wanapotolewa roho zao. Sasa leo inakuwaje mtu anayefunga haswali? Leo inakuwaje mtu anaketi masaa 12 amejizuia kula na kunywa haswali? Hivi Waislamu, swali la kujiuliza mimi na wewe, kati ya ibada ya kufunga na ibada ya swala, ni ibada ipi inatekelezwa kwa masaa mengi? Ukipiga ibada ya swala, kama ni sisi tunaotosheka na ibada za faradhi peke yake, hatuchukui zaidi ya jisaji moja, lakini kufunga tunachukua zaidi ya masaa 12. Lakini kijana wa Kiislamu anajibidiisha kwa ibada ya masaa 12 aitekeleze, lakini ibada ya jisaji moja peke yake anashindwa kuitekeleza. Kweli huyu anakuwa ni mu'min wa kweli? Munaonaje nyinyi mtu ambao kwamba atachukua simu yake Aiweke kwa chaji wakati haina betri, ataitwa mtu huyo yuko na akili ama hana akili? Na wakati gani simu ile itajaa ikuambia 100% battery full? Haiwezekani. Ndo maana sisi wengi wetu tukawa tunafunga na hatuswali, ni sawasawa na simu inayowekwa chaji wakati haina betri. Ikiwa yule anayefanya hivyo anaonekana hana akili, basi ni aula yoyote anayefunga na haswali ikawa yeye ndo hana akili kabisa, kwa sababu yuharibu akhira yake na yuharibu pia dunia yake. Na hapo ndipo ilipochangia tukakosa kufikia malengo. Anayeweka simu chaji wakati haina betri anakosa kufikia malengo na simu yake haiwezi kuchajika. Na hivyo hivyo anayefunga wakati haswali anakosa kufikia malengo, na malengo ni uchaji Mungu. Ndio unaona hali yetu kabla ya Ramadhan ndio inabakia kuwa ni hali yetu ile ile ndani ya Ramadhan, na itabakia kuwa ni hali yetu ile ile hata baada ya Ramadhan. Lakini watu wema walikuwa kwa hali nzuri kabla ya Ramadhan na ndani ya Ramadhan na baada ya Ramadhan, kwa sababu walitambua maisha yao yote wanafaa waishi wakiwa wanamwabudu Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndio anasema mmoja, baadhi za masalafi wanasema maneno haya, baadhi ya watu wema wanasema maneno haya: adraktu aqwaman la yazidu dukhulu ramadhana min a'malihim shay'a wala yanqusu khurujuhu min a'malihim shay'a. Nimewapata watu ambao kwamba haiwazidishii wao kuingia Ramadhani kitu chochote, wala haiwapunguzii wao kuondoka Ramadhani na kitu chochote. Bimaana walikuwa wazuri kabla Ramadhan na uzuri wao ulizidi ndani ya Ramadhan, na wanabakia vile vile kuwa wazuri hata baada ya Ramadhan. Lakini wengi wetu, ikiwa sitasema wote, tuko kama msimu. Kuna wakati wa joto na kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa jua na kuna wakati wa mvua. Leo tunakuwa hivi, kesho tunakuwa vile. Kikubwa tumuombe Allah tabaraka wa taala tupatie thabat na tupatie istiqama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wallahi ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala kuongoze baada ya kuwa umepotea, lakini ni hatari kubwa Allah tabaraka wa taala kupoteze baada ya kuwa ushaona uongofu na ushapata utamu wa uongofu. Kwa hiyo waumini ndio waliofaradhishiwa kufunga. Sasa wewe ili upate malengo, leo hakuna mtu yoyote wafanya jambo isipokuwa yuko na malengo. Sasa sisi ni kwa malengo yapi tunafunga? Je, tunafunga tuwe na njaa? Tumefunga Ramadhani ngapi hadi sasa? Ni Ramadhani gani imetubadilisha? Ni Ramadhani gani imetuathiri? Masiku yote yaliyotangulia mpaka sasa, je, ni kitu gani iliyo change katika mazuri yetu tukayazidisha na katika maovu yetu tukayaacha na kuketi mbali nayo? Lazima tuwe na malengo. Na Waislam, Ramadhan ni madrasa. Ikiwa wewe hautaelewa madrasa hii na itakufunza, basi sijui lini utaelewa. Leo wewe ukichukua punda wako, tukiingia Singida tumekutana na mapunda pale. Leo ukichukua punda wako kumpeleka kisimani ateke maji kwa muda wa siku 7 wa wiki moja atazoea. Itakuwa unamweka migeleni ama mitungi ya maji, anaenda peke yake na anarudisha peke yake. Lakini kijana wa Kiislamu anafunga Ramadhani mwezi mzima, anajitahidi kumtii Allah mwezi mzima, lakini mwisho wa Ramadhani hana mazoea yoyote aliyoyapata, anarudia yale yale. Sasa nasikitika kusema, je, kati ya punda na sisi binadamu ni yupi bora zaidi? Kwa nini yule azoee sisi tusizoee? Ndio Waarabu wakasema tikrar yuallimu alhimar, kukaririsha jambo inampelekea punda apate funzo. Na sisi ni Ramadhani ngapi tumezikariri na tumezipata, na ni siku ngapi hadi sasa tumeshazipata katika Ramadhani? Je, ni funzo lipi tumelipata na ni jambo gani tumelizidisha katika mazuri na ni gani tumeliwacha katika mabaya? Lengo la sisi kufunga Waislamu ni kupata uchaji Mungu. Hiyo ndio lengo kuu. Na Allah tabaraka wa taala hakubali amali ya yoyote yule ambaye kwamba si mchaji Mungu. Na amali yako haiwezi kuwa na faida kwa wewe mtendaji isipokuwa pale Allah tabaraka wa taala atakuwa ameitakabali. Na mimi nasikitika kwa watu wengi ambao kwamba wametangulia hawajaipata Ramadhan, wao hawajapata maisha ya kufunga Ramadhan, wamehesabika hawajafunga. Lakini kuna watu wamefunga Ramadhan Na mbele ya Allah wamehesabika hakuna chochote walichofunga katika Ramadhani. Isije ikawa sisi tumefunga njaa. Allah sema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anatakabali amali za wacha Mungu. Kwa hiyo sisi tupate lengo la kufunga saumu hii inavyotakiwa ili tuwe wachaji Mungu, na biidhnillahi tukuwa wachaji Mungu, Allah atatakubalia machache mazuri tuliyoyatenda na atatusamehe mengi maovu tuliyokuwa nayo. Na kama vile ametustiri hali ya kuwa hatujamuomba msamaha, tunamuomba atumiminie rehema yake na msamaha wake baada ya kumuomba msamaha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa tushafahamu ni kina nani wamefaradhishiwa kufunga, na baada ya kuwa tushafahamu ni yapi malengo ya kufunga, fahamuni ya kuwa kumalizika kwa Ramadhani kwa haraka ni ishara tosha ya kuonesha maisha yetu pia yanamalizika kwa haraka. Ndiyo, wengi wetu tumeipata Ramadhani, lakini hatujui kama tutaimaliza ama sisi tutamalizika kabla ya kumalizika kwa Ramadhani. Kikubwa tumuombe Allah tabaraka wa taala azidi kutufanya sisi tupende mengi anayoyapenda na azidi kutufanya sisi tuchukie mengi yanayomchukiza. Atufanyie wepesi kuyafanya yanayomridhisha na atufanyie wepesi kuyaacha yale yanayomghadhibisha. Allah amesema katika Quran, inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar la ayatin liulil albab, hakika kubadilika usiku na mchana ni alama kwa wenye akili. Hizi siku zinaposonga tunazidi kukaribia kaburi letu, ni lazima tuzidishe bidii. Na farasi ambayo kwamba anashindana mbio, kila muda wa mashindano ukizidi kumalizika na masafa yakizidi kuwa madogo, ndo yeye anazidi kuongeza bidii na mbio nyingi ili ashinde. Lakini masikitiko ni kuwa wengi wetu siku zinapoendelea kumalizika na kukatika, ndo sisi tunazidi kupata uvivu na dhiki na uzito wa kuendeleza mazuri na ibada zaidi. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, al-lailu wan-nahari ya'malani fika fa'mal fihima, usiku na mchana unakufanyia kazi wewe binadamu, basi na wewe binadamu vifanyie kazi usiku na mchana. Fal-lailu wan-nahari yuqarribani kulla ba'id wa yabliyani kulla jadid wa ya'tiyani bikulli wa'din wa wa'id. Usiku na mchana unafanya kilichokuwa mbali kuwa karibu. Usiku na mchana unafanya kipya kuzeeka. Usiku na mchana unafanya wale walioahidiwa mazuri kwa matendo yao mazuri kupata malipo yao mazuri, na wale walioahidiwa adhabu kwa matendo yao maovu kupata adhabu walioahidiwa au kutanguliwa na rehma ya Allah, kwa sababu Allah shasema akitaka atawaadhibu kwa maovu yao na akitaka atawasamehe kwa wingi wa rehma yake. Kwa hiyo ni sisi saa hizi Uislamu tupate ibra kwa wale ambao kwamba tayari wameshatangulia. Je, waonaje ingekuwa ni mimi na wewe? Je, wewe wajiuliza nini saa hii malakul maut akija kuchukua roho yako? Ni sababu ipi ya msingi utakaompatia ili akucheleweshe na akuongezee muda uendelee kuishi katika dunia hii? Ikiwa uko na hiyo sababu, ifanyie kazi saa hii, kwa sababu muda ukifika, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, hautaongezewa muda wowote wala hautapunguziwa muda wowote, kwa maana hauharakishwi wala haucheleweshwi. Muda uliowekwa ni ule ule, haupiti wala hauongezeki wala haupungui pia. Kwa hiyo ni saa hii sisi tubadilikeni. Je, hali tuliokuwa nayo tunaridhika kifo kitupate hali ya kuwa tuko katika hali hii? Ni lazima tujue ya kuwa kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu wa kam andharaka al maut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni siku ngapi zimepita Sisi hatujielewi kitu cha kufanya. Fahamuni ya kuwa tofauti pekee iliyoko baina ya binadamu na wanyama ni ibada. Ikiwa wewe hufanyi ibada, basi hauna tofauti ya binadamu, hauna tofauti ya mnyama na wewe, kwa sababu kama ni kula, mnyama pia yuwakula, kama ni kunywa, mnyama pia yuanywa, kama ni kwenda msalani, mnyama pia yuenda msalani, na kama ni kustarehe, mnyama anastarehe, na kama ni kuzaa, mnyama pia anazaa. Tofauti iliyoko tu sisi tumewazidi, tufanye ibada, wao wafanye ibada. Sasa ikiwa wewe unaishi haufanyi ibada na hayo mengine unayafanya, hamna tofauti baina yetu sisi na wale ambao kwamba ni wanyama, bali tabakia vile vile, inhum illa kalan'ami bal hum adall, wao ni kama wanyama bali wamepotea zaidi kushinda wanyama. Hizi siku tulizobakia nazo tuzidishe bidii zaidi na tujue kuwa mwenye akili alkayisu man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba atahesabu nafsi yake na afanye mazuri yatakayomnufaisha baada ya kifo chake. Lakini yule ambaye kwamba asiyeweza lolote, mjinga, ni yule ambaye kwamba anaifuata matamanio ya nafsi yake kisha yatamani Allah tabaraka wa taala amrehemu na apate mazuri. Ikiwa ya duniani huwezi pata bila ya bidii, basi ni aula ya akhirani tusiyapate ikiwa hatuna bidii. Ni lazima tufanye bidii ndio tuweze kupata mazuri. Na mengi mazuri makubwa duniani tunafanya bidii kubwa ili tupate, basi ni aula makubwa zaidi ambayo kwamba yako akhirani. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, tuzidishe bidii kubwa zaidi. Wa biqadri ma tata'anna tajidu ma tatamanna, na kiasi ambacho kwamba unapata tabu zaidi ndio utapata kile unachotamani. Wa biqadri alqaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali wa man rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali tarumu alizza thumma tanamu layla yaghusu albahra man talaba allaali. Yoyote ambao kwamba yataka mambo ya juu ni lazima ajitahidi zaidi, ni lazima afanye bidii zaidi. Wa kulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajawta al-muhala, na namwambia yule ambao kwamba yataka mambo ya juu na kufaidika na kufaulu bila kujitahidi, basi unatarajia kitu ambao kwamba ni impossible wala hakiwezekani. Na ukitaka wewe kufaulu fi dunya wal akhirah na ufanye bidii, basi wewe unakuwa unachora ndani ya maji wala mchoro wako hauonekani. Unatwanga maji ndani ya kinu wala hayatwangiki. Unaosha bata miguu, mwisho wake anarudi matopeni. Kikubwa ni sisi tufanye bidii kwa haya masiku machache yaliyobakia, ili Allah atakabalie na ili Allah tabaraka wa taala tubadilishe na ili Allah tabaraka wa taala atusamehe na atuingize katika rehema yake. Ikiwa tumecheza nyuma, basi tusiendelee kucheza kwa masiku yaliyobakia. Starehe zote zitamalizika na mwisho utangojea malipo yako. Kama ni mazuri ni mazuri, kama ni mabaya ni mabaya. Tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar. Utamu wote utamalizika, starehe zote zitaisha, na mwisho itabakia madhambi, na mwisho itabakia aibu, na mwisho itabakia malipo yanakungojea na adhabu kwa mabaya ambayo kwamba umefanya, na hakuna khairi kwa chochote kizuri ambayo kwamba baada yake ni moto. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت وحسن الختام عند الموت ونطق الشهادة في الموت وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها أولها وآخرها. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا.
ربنا إننا قد ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. اللهم لا تأخذنا إليك إلا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.